Connection Smart. Watu Smarty. Drive Show.
Muda wa Connection Smart.
Kwa watu safi sana.
Smart.
Bana, leo pekee kidogo swala biashara na vitu kama hivyo. Sasa huwa inakuja kuwa mtihani kwa baadhi ya watu kwenye kuchagua jina la biashara yake.
Kweli.
Lakini wako watu wengine kashapata jina la biashara yake, lakini mbona biashara yangu mimi haitoki? Mbona mtihani? Hajui kwamba wakati mwingine ile biashara kwenye jina lile la biashara inawezekana kama mtihani watu kumjua kwa haraka ama watu kufika kwa haraka kwa sababu ya aina ya jina aliochagua kwenye kampuni yake ama biashara anayofanya.
Kweli.
Unakuta mwingine ile biashara ama kampuni aliyoanzisha jina ni gumu mtu kulitamka kwa haraka ama kujua kwa haraka, amesahau na nini kuwafikia na kwa mtihani.
Kweli.
Sasa kuna mambo ya kuzingatia kwenye kutafuta jina ama kutengeneza jina la biashara yako ama kampuni yako.
Kabisa.
Na hapa Mwalimu Victor Mwambene anatuambia ndio
Jambo la kwanza, jina linapaswa kuwa fupi kwa kadri inavyowezekana. Jina la biashara yako au la kampuni yako linatakiwa liwe fupi, halitakiwi kuwa refu. Na kwa nini litakiwa kuwa refu? Kwa sababu litakusumbua kwenye kuliweka kwenye nyaraka, litakusumbua kwenye kukaa kwenye mitandao ya kijamii na litasumbua watu kwenye kulikumbuka. Kwa hiyo jina linatakiwa liwe fupi. Jambo la pili, jina linapaswa kuwa rahisi kutamkwa na kukumbukwa pia. Usitengeneze jina ambalo ni gumu. Sisi tunaelewana hapo eh? Yaani mtu akilisikia jina lako, jina la bidhaa, huduma zako, mara moja tu ana uwezo wa kulikumbuka. Ili kusudi siku akihitaji bidhaa yako, hata kama amepoteza namba yako, anaweza kalisearch kwenye mitandao ya kijamii, anaweza kalisearch kwa website na akalikumbuka hilo jina. Jambo la tatu, jina lako linapaswa kuwa la kiupekee. Hautakiwi kutumia jina ambalo linafanana na kampuni mengine au biashara zingine au brandi zingine, ili kusudi isiye kaa siku mteja anataka kununua bidhaa zako akajikuta ananunua kwa mshindani wako kwa sababu majina mmefanana. Kwa hiyo tafuta jina ambalo ni la pekee kabisa. Jambo la nne, chagua jina litakalokupa fursa ya kukua na kufanya shughuli zingine kwa baadaye. Tafuta jina la kampuni ambalo hata ikija kuwa kampuni kubwa sometimes inaweza kukusaidia pia kukua, kufanya shughuli mbalimbali. Usitumie jina kwa mfano, ukitumia jina kama Kariakoo Fast Food, haya vipi siku ukiwa umekuwa mkubwa sasa unatakiwa upatikane Posta, unatakiwa upatikane Mbeya, utatumia neno Kariakoo Fast Food utaonekana? Hapana. Kwa tumia jina ambalo litakupa fursa ya kukua. Jina liendane na biashara unayoifanya. Kwa hiyo ni jina lako, mtu akilisikia jina lako awe anaelewa moja kwa moja mnahusika na nini. Jambo la lingine ambalo unapaswa kulizingatia, hakikisha una furaha na jina lako. Tengeneza jina ambalo utakuwa na amani nalo, utakuwa na furaha nalo. Ukiwa na furaha na jina lako utataka kulitangaza mara kwa mara. Ukiwa na furaha na amani na jina lako, muda wote utataka watu walijue. Ukiwa umetengeneza jina ambalo wewe mwenyewe tu ulipendi, wewe mwenyewe hujalikubali, itakusumbua sana kwenye kulibrand na kulitangaza na kulitengenezea promotion material mbalimbali.
wewe jina umelichagua wewe mwenyewe hulipendi, unategemea utalibrand vizuri hilo.
Ngo.
Mtihani kulisemea kwa sababu jina hujalipenda. Lakini wengine wanachagua jina Makei refu hili hapa.
Kweli.
Connection Smart. Watu Smarty. Drive Show.